Na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA hatimaye imefikia muafaka na wafanyabiashara wenye makasha 327 raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo yaliyokwama kwa zaidi ya majuma manne kutokana na wao kutaka kusafirisha kwa njia ya malori badala ya utaratibu wa kimataifa wa kutumia makasha. TRA ilizuia makasha hayo kwa kuhofia huenda wajanja wakaziuza bidhaa hizo hapa nchini badala ya kuzipeleka Kongo kutokana na kuwa na bidhaa za mchele, sukari na mafuta ya kupikia ambazo zimekuwa zikihitajika zaidi nchini. Mkurugenzi wa Huduma na Elimu kwa Mlipakodi TRA Richard Kayombo amesema kusafirishwa kwa njia ambayo si ya kutumia makasha inasababisha washindwe kufunga kifaa maalum kinachoonyesha mwelekeo wa mizigo husika. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Wastani wa majuma zaidi ya 4, wafanyabiashara kutoka DRC Congo wamekuwa wakingoja kupata makasha yao ambayo yapo bandarini, hatua iliyowafanya TRA kukutana nao ili kusaka suluhu kutokana na mizigo hiyo kukwama. Mzozo huo ulikuwa ni njia ya kusafirisha mizigo hiyo, ambapo wafanyabiashara hao wanataka kutumia mafuso ili kupunguza gharama, na hapa Kayombo anathibitisha bado mizigo hiyo ipo kwenye himaya yao.
Lakini kilichofanya mizigo hiyo ishikiliwe ni kwa sababu wenzetu walioagiza mzigo huo kwenda Kongo walitaka kuitoa kwenye makontena wayapakie kwenye magari kama fuso yaweze kusafirishwa kwenda Kongo. Sasa ukifanya hivyo inaleta changamoto kwa upande wa kuwa na uhakika kwamba mzigo huo utatoka nje ya nchi, kwa sababu unakuwa huwezi kufunga king'amuzi cha kufuatilia mzigo huo njia nzima hadi unatoka mpaka, unapita nje ya mpaka wetu. Sasa kwa sababu hiyo basi tukawa tumeweka utaratibu kwamba ni lazima mizigo inaenda Kongo isafirishwe kwa container hadi itoke nje ya mpaka wa Tanzania. Na wenzetu kidogo wamekuwa wagumu kuhusu hilo kwa sababu wana sababu zao, lakini kimsingi kwetu kuisafisha mizigo ikiwa haiko kwenye container, maana yake ni kwamba inaweza ikaingia kwenye soko la ndani bila kulipiwa kodi.
Licha ya vuta ni kuvute, hatimaye suluhu imepatikana kama anavyoeleza Kayombo.
Tumeshafanya makubaliano na wenzetu na tumefanya kikao pale Dar es Salaam kwa ajili ya kukubali kwamba katika mizigo hii ambayo ipo sasa hivi, ili isiendelee kuchelewa, tumeiruhusu iweze kusafirishwa kwa njia hiyo waliopendekeza, lakini mizigo itakayofuata haitofuata utaratibu, lazima ifuatwe kwa iwekwe kwenye container ndio iweze kutoka nje ya mpaka. Na kwa sababu mizigo hii tumekubalia utaratibu huo, itasindikizwa kutoka Dar es Salaam hadi mpaka wa Tunduma.
Chama cha mawakala wa forodha Tanzania wanasema kilichokuwa kinasubiriwa ni ruhusa kutoka TRA, huku wakieleza ni kwa nini wafanyabiashara hao wanataka kutumia mafuso.
Kuna taratibu mbili za kuondosha mizigo ambaye ni shehena ya makasha. Unaweza ukaiondosha kwa njia ya kutoa house to house, yani lile kasha lote linalibeba linakwenda mpaka DRC alafu linarudi. Naweza ukaliondosha kwa njia ya house to port, ambapo kwamba una strip ule mzigo chini ya uangalizi wa customs. Mzigo unapakiwa kwenye magari ambayo yameruhusiwa na customs kuweza kufanya biashara ya kupeleka mizigo ya transit kwenda sehemu mbalimbali. Vile vile kuna kitu kinaitwa costs of doing business. Kila mfanyabiashara anaangalia kupunguza gharama ya kufanya biashara. Moja, ukiweza kuyachukua ile makasha kwenda house to house, uyaondoke nayo pamoja kwenye ile kampuni ya makasha ambaye iko chini ya mawakala wa meli ya shipping line agent, unatakiwa ulipie deposit sio chini ya dola 3,000 kwa container moja mpaka dola 6,000 depending na kampuni ya shipping line ulioitumia. Kwenye makontena 100 tu, ina maana mtu atatakiwa aweke deposit sio chini, kama ni dola 3,000, sio chini ya dola 300,000. Huu ni zaidi ya mtaji kwenye biashara.
Uongozi wa mamlaka ya bandari nchini TPA umesema kwamba wenyewe wanasubiri kuondolewa kwa makasha hayo ili wapate nafasi ya kuweka mizigo mingine. Hivyo wanasema taratibu za TRA zikamilike kwa wakati ili wapate auheni. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.